Tukwaza Wanageita na ambacho kimetushangaza Wanageita ni majina ya mitaa na barabara ambayo yamepewa barabara pamoja na mitaa. Ni kwa nini ninakwazika na kushangaa? Tuna wazee wetu katika mji wa Geita wenye historia kubwa. Huwezi ukaizungumza Geita bila kumzungumza Mzee Makalanga. Huwezi ukaizungumza Geita bila kumzungumza Mzee Utoto. Huwezi ukaizungumza Geita bila kumzungumza Mzee Sakumi. Huwezi ukaizungumza Geita bila kumzungumza Mzee Nzagamba. Huwezi ukaizungumza Geita bila kuwazungumza akina Mzee Sanane. Kuna watu wamepewa majina ya mitaa, wamekuja hivi karibuni, wengine kwa mawimbi ya mgodi tu, lakini wamepewa mtaa, wamepewa barabara.
Zoezi hilo kwa kweli halijaenda vizuri, kwa sababu halijawalenga hata wale wazee ambao walikuwepo tangu siku za nyuma. Yaani limeenda tu kiubabaishaji, tunaona tu majina ya watu wageni tu. Kwa kweli mimi naona halijaenda vizuri.
Kitu ambacho kwa kweli hakijanifurahisha ni kwamba mitaa ya Geita majina yaliyowekwa ni watu wengine ambao unakuta hawajulikani wala hawana historia yote katika mji wa Geita. Enda miji yote, katikati ya mji unakuta kuna majina ya watu ambao wana historia ya ule mji kutokana na kazi zao, sifa zao au mguso katika jamii. Lakini kitu cha kushangaza mji wa Geita ni kwamba kila mtu ambaye amepewa nafasi ya kupendekeza jina katika mtaa wake amependekeza bila kuzingatia historia ya mji husika.
Ni kweli, kwa bahati mbaya nilikuwa sijagundua kama kuna majina ya mitaa wamepewa watu wasiojulikana. Tutafuatilia, wapo wazee, tutaangalia majina ya mitaa. Barabara nyingi sana zilikuwa mbovu. Leo tunazungumza tuna hali nzuri zaidi kuliko tulivyokuwa mwaka 2015. Tunaendelea kujenga barabara, tumefungua barabara mpya, tulinunua greda letu halmashauri limeendelea kusaidia, lakini niwahakikishie katika mwaka huu wa fedha TARURA wataimarisha barabara zote za mjini ambazo sasa hivi zina hali mbaya, watazipitia na kuzitengeneza.